Nami mtangazaji wako, mtangazaji shupavu aliyezaliwa katika hospitali kuu ya Pumwani hapa jijini Nairobi. Leo nimekita kambi katika mtaa huu wa Mathare 4A, ndiposa nieleze mengi kuhusiana na watoto walemavu pamoja na watoto mayatima. Langu jina ni Joseph Otieno aka Ajos the Man. Nilipofika hapa mtaa wa Mathare nilipatana na takriban watoto 200 na ambao hupitia shida kila kukicha. Na nilipatana na binti mmoja, binti aliyezaliwa papa hapa mtaa wa Mathare, na nikajipa kidole niposa ni muoji. Na nilipo muoji binti huyu alinieleza yapi kuhusiana na mtaa huu wa Mathare. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Akinyi.
Agnes Akinyi, tumepitia mtaa huu wa Mathare 4A na tumepata kuna shida mingi sana. Hii mtaa wenyu wa Mathare 4A huwa mnapitia shida kama gani?
Tunapitia shida ya waizi, wanakuja wanaiba watoto, pia wanarepiwa watu wengine wanapata mimba wanatupa na wazazi wao hawapendi, wanawatesa.
Watoto wanatupwa, wengine wananajisiwa kisha wanatupwa mtoni, ama watoto wanafanyiwa abortion kisha wanatupwa.
Ndiyo, na wanatupwa.
Binti huyu alinieleza mengi kuhusiana na mabinti wengine na ambao huwa vya mimba kisha wanatupa mtoni. Na nilipouliza wengine waliniambia vivyo hivyo. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kwa kweli hawakuogopa kuniambia ukweli wao wote. Na nilipowahoji kuhusiana na njaa na ambayo inatendeka hapa mtaani wa Mathare, waliniambia yapi? Na hapa mtaani wa Mathare kuna kwanga na njaa kweli?
Ndiyo.
Maajabu ya Musa, maajabu ya Musa. Hii kipasa sauti changu kimeumwa kwa sababu ya njaa na ambayo iliyoko humu. Nahitaji kuwapeleka moja kwa moja hadi katika mto wa Mathare, pahala na ambapo watoto hutupwa kila kukicha.